Uhali gani mtazamaji wa MUM Online TV? Hiki ni kipindi chako pendwa cha Mwanaharakati kinachokujia hewani kila siku ya Ijumaa ukiwa na mtangazaji wako Hadija Isamboleje. Leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni wangu ambaye ataniambia mambo kadha wa kadha kuhusu topic ya leo inayohusu masuala la mapenzi ya jinsia moja au shoga. Atajitambulisha mwenyewe kwa faida ya watazamaji. Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Majina yangu mimi naitwa Hatibu Bakari Hatibu, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu mkoa wa Morogoro. Nipo hapa ni mwaka wa kwanza nasoma masomo ya ualimu, masomo ambayo ni masomo ya sanaa, amini history na Kiswahili. Nashukuru ndugu mtangazaji.
Je, Mr. Hatibu, hili swala la mapenzi ya jinsia moja nilipo?
Ndio. Kwanza ndugu mtangazaji, nitumie fursa hii kukushukuru. Kabla hatujakwenda kwenye mada, naomba Watanzania wafahamu kwamba wanazungumza na nani. Pamoja na kwamba mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu wa mkoa wa Morogoro, lakini mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Muheza. Nipo hapa nasoma kwa sababu chama kimeweka utaratibu kwa viongozi, kwa yoyote yule ambaye yupo tayari kujiendeleza basi anapata hiyo fursa. Kwa hiyo nimepata hiyo fursa, alhamdulillah, nipo hapa mwaka wa kwanza naendelea na masomo yangu, lakini bado huduma ya kuwahudumia wazazi wa Muheza inaendelea kama kawaida. Tukirudi sasa katika mada ambayo ipo mezani, kwanza ni kushukuru sana kwa sababu mada hii inaendana na namna ambavyo nilivyo katika kazi yangu ya kisiasa, kwa maana mimi nimepewa jukumu la kuwasemea wazazi hususan katika swala la malezi kuhusu watoto wetu. Mada ya mezani ni mada ambayo kwa kweli inahusiana vema na kazi yangu, kwa sababu jukumu la kumlea mtoto ni jukumu letu sisi kama wazazi, ambapo kiukweli kabisa naomba niungane na serikali yangu, serikali ya Mheshimiwa Rais inapinga vikali sana kuhusu masuala mazima ya mapenzi ya jinsia moja. Mimi niseme kwanza kabisa kwa nchini kwa maana ya nchi yetu hii, hili swala lipo na kwa kweli sio jambo la kawaida, kwa sababu katika nchi yetu ya Tanzania tunapozungumzia masuala ya mapenzi ya mahusiano ya jinsia moja, hakika imevunja miko, mila na desturi za Mtanzania. Kwa hiyo niungane na serikali katika kulipinga hili, lakini pia nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, ni swala ambalo halikubaliki hata kidogo.
Mr. Hatibu.
Turudi sasa kwenye mada, ndugu mtangazaji, turudi kwenye mada. Tunapozungumzia mapenzi ya jinsia moja tunamaanisha nini? Kwanza ni mahusiano ya kimapenzi ambayo yanafanywa baina ya mwanamume na mwanamume au mwanamke na mwanamke, jambo ambalo halikubaliki katika nchi yetu.
Kwa hiyo namaanisha hili swala nilipo.
Hili swala lipo kwa sababu tunasikia kwenye vyombo vya habari, na kusikia kwetu ni pale ambapo serikali inachukua jitihada za haraka kabisa katika kuhakikisha swala hili linalikomesha. Kwa sababu tunasikia vyombo vya habari kuna mtu amehukumiwa, ukiuliza ni swala hilo hilo ambalo linahusu masuala ya jinsia moja. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais na watu wake, wanafanya kazi vizuri.
Mr. Hatibu, kama hili swala lipo, ni sababu gani ambazo zinasababisha hili swala kutrendi na watu wengi sana kuathirika?
Ndio. Mimi niseme kwanza, sababu ya kwanza mimi nasema ni tamaa ambazo zimekuwa na matamanio baina ya huyo anayefanya hivyo, yani hao wahusika wawili. Kwa hiyo niseme kwamba ni tamaa, kwa sababu mila yetu na desturi yetu, hasa mila zetu sisi za Kiafrika haziruhusu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba moja ya chanzo kikubwa aidha ni tamaa, yes.
Mr. Hatibu, Kama ulivyosema awali kwamba wewe ni mwakilishi wa wazazi.
Ndio. Ndio.
Je, unafikishaje ujumbe katika jamii kuhusu hili swala la mapenzi ya jinsia moja?
Kwa sababu leo hii nimepata fursa ya kuongea na Watanzania, lakini jukumu ambalo mimi nimepewa ni jukumu la kuwa msemaji wa wazazi wilaya Muheza. Mimi nitoe wito kwa jamii, hasa wakazi wa Muheza, jamii mbalimbali, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha swala hili Muheza halipo na lisisikike, kwa sababu ni fedheha kwa taifa. Ni fedheha kubwa sana kwamba leo hii tukisikia Muheza kuna viashiria vibaya, vitendo vibaya ambavyo vinahusiana na mapenzi na jinsia moja, tutakuwa tumechafua taswira ya Muheza. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wazazi wenzangu Muheza kuhakikisha swala hili linapingwa vikali. Na juzi tu kwenye salamu zangu, wakati natoa salamu za Eid el-Fitri, niliwaambia wazazi wa Muheza, inapotokea kuna tatizo kama hili huko vijijini huko, basi tupeane taarifa. Niliwapa namba yangu ya simu ambayo leo pia naweza kuitaja. Namba yangu ya simu ni 0658 94 61 91. Naomba kurudia tena. Namba yangu ya simu ni 0658 94 61 91. Kwa maana hiyo basi, mimi nitakapopata hizo taarifa nitashirikiana naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunakomesha vikali vitendo hivyo. Na tunapozungumzia swala la mapenzi ya jinsia moja, ni vitendo vya ukatili, kwa sababu kuna mwingine anafanya kwa kulazimishwa, hasa watoto wetu wadogo, ambapo pale ambapo watu wanapoamua kuwaingilia, maana yake nayo hiyo ni swala la mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu mara nyingi anafanya mbaba na mtoto au mbaba na mbaba. Lakini unaposema kwamba mbaba na mtoto, maana yake hapo hakuna makubaliano kati ya mtenda na mtendo. Kwa hiyo niendelee kutoa wito, hivi ni vitendo vikatili ambavyo havikubaliki, na nchi yetu kila kukicha inapiga marufuku, tunasikia redioni. Kwa kweli kwa hili pia ni wapongeze ndugu waandishi wa habari kwa namna ambavyo mnaweza kufanya kazi zenu vizuri, na jamii kwa ujumla hata vijijini wanapata ujumbe. Kwa hiyo naendelea kusisitiza, napinga vikali na naungana na serikali yangu katika kuhakikisha vitendo hivi vinakomeshwa mara moja.
Na mtazamaji wa MUM Online TV, kama ulivyomsikia huyo Bwana Hatibu, mwakilishi wa kata ya Muheza, akitudambulia kuhusu swala la mapenzi ya jinsia moja. Na MUM Online TV tumefika tamati ya kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hadija Isa Mbuleje. Nitoe shout kwa director wangu Nyombe, nitoe shout kwa wanaonisikiliza na kuniona sehemu mbalimbali. Kwa elini, tukutane siku nyingine.